Swali la kwanza anasema, kwanza kabisa anasema naitwa Yusuf Omar, nipo Kigamboni. Swali langu mimi na baadhi ya wanafamilia wenzangu tunawahi kufunga na kuwahi kufungua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Sasa wazazi wetu kwa maana tunatafuta mwezi wa kimataifa kokote utakapoonekana wao wanafunga na kufungua.
Naam.
Sasa wazazi wetu wao wanafata mwezi wa ndani, na baba yetu alituita kikao na kutuambia yeye hatokuwa radhi na sisi mpaka tufate msimamo wake, yani wa mwezi wa ndani na misimamo mingine. Sasa anauliza, je, hapo sisi kama watoto tufanye nini? Hilo la kwanza. La pili, je, huyu baba kwa kutuambia hivi yupo sahihi? Na tatu, anataka tuache darasa tunalosoma la kidini na ni la dhehebu la Ahlus Sunna wal Jamaa, na yeye ni mlengo mwingine. Kwa hiyo hataki kwa sababu anaona tunafanya kama hatupo sawa. Sasa tufanye nini? Wao wanaenda kwenye durusi za Ahlus Sunna wal Jamaa, baba hataki. Baba amesema siko radhi kama mtofuata misimamo yangu, na lazima hapa nyumbani mfuate msimamo wangu wa mwezi wa ndani.
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, kwanza mimi jawabu langu natoa kila siku. Mimi natoa kumridhisha Mungu na ilmu nimesoma na ushahidi ninayo, lakini siko tayari kumridhisha watu.
Sawa sawa.
Masala hii, masala mandamo ya mwezi ni masala khilaf baina ulama, imeanza kabla karni kadha, ni khilafu na hakuna ijma' katika ahli ilm, hakuna watu wamekubaliana ulama, ni khilaf masala.
Tayeb.
Madamu ni masala khilafu, wao mtakiwa asimpinge baba yao, amfate baba yao.
Ndio. Wamfuate baba yao.
Naam, na baba daraja yake daraja kubwa kabisa, daraja kubwa, na wazazi wao lazima amfate baba yao.
Tayeb.
Sasa itakuja masala moja, mmoja wao kaona mwenyewe mwezi kwa macho yake, alafu ukamwambia mzee, mzee hajaamini, anasema tusubiri ile yake ya msimamo wake.
Itangazwe.
Sheria inasemaje? Ana ulama wanasema ni ABC, ime afunge siri asimuoneshe baba, maana kaona.
Aha. Ndio.
Mimi nakusudi wewe mwenyewe Abubakar umeona mwezi, mwambie baba, bana nimeona mimi, mzee hajakuamini wewe, sasa tufanyeje kwako?
Tayeb.
Na Qur'an inasema faman shahida minkum shahra falyasum.
Falyasum.
Mimi hapa naongea kwa mzazi, lakini ulama wameleta ikhtilafu katika kiongozi.
Aha.
Mathalan Sheikh Abubakar, wewe mimi kadhi ya nchi, wewe umeona mwezi, umekuja kwangu mimi sijaridhika na yani ripoti umeleta kwangu au habari umetoa, mimi sijaridhika, ni sitangazi, nimekataa, yani sijaridhika na wewe.
Ndio. Ndio. Okay.
Sawa?
Ndio.
Wewe Abubakar umeona mwezi, sheria inasemaje?
Ambaye nimeuona kabisa na macho yangu.
Ulama wana kauli tatu.
Mimi. Aha.
Kauli kwanza anasema utafunga siri,
Hata kama haijatangazwa.
utafunga siri, usimkhalifu kiongozi wa Uislamu na usilete tashwishi baina ya Waislamu, na unafungua siri kama wao umezidi 31 unafungua siri.
Sawa. Okay.
Wengine wanasema hapana, huwezi kufunga, unafunga siri lakini kufungua unafungua nao, maana yake hili ni kujumika watu, tofauti kuingia Ramadhani.
Tayeb.
Wengine wanasema ni kauli Ibn Baz na Ibn Taymiyyah, huwezi kufunga hata kama umeona wewe, mpaka usubiri kiongozi.
Mpaka usubiri kiongozi aseme.
Sasa aya Mungu anasema faman shahida minkum shahra falyasum, yoyote amemshuhudia mwezi Ramadhani mandamo afunge. Mwambie Mtume katika hadithi anasema as-sawmu yawma yasumu an-nasu wal-fitru yawma yafturu an-nasu wal-adha yawma yudhhi an-nasu.
Sawa.
Mtume anasema funga siku Waislamu wanafunga. Wewe sio Waislamu, mtu mmoja. Sikilize mpaka kadhi na kiongozi wa Waislamu atangaze.
Sawa. Sawa.
Hapa nakusema katika nchi ambayo ina kadhi cha Waislamu ina kiongozi, lazima watu awafuate kiongozi, awaheshimu, hasa kadhi.
Tayeb.
Sasa hapa mimi nimeleta katika mzazi. Mzazi wako, babako na pawa kwako wewe, lazima umtii, sheria imeamrisha.
Okay.
Mungu anakuambia nishukuru mimi kisha wazazi wako, anishukuru li wali walidayka ilayya al-masir.
Sawa.
Sasa haitakiwi vijana kumkhalifu wazazi wao kwa mandama ya mwezi, awasikilize wazazi wao wa ndani, awachukue, hamna shida, amtii wazazi wao.
Wachukue tu msimamo wa ndani na hakuna shida.
Na masala ni khilafia, huwezi kuchukua hadithi la ta'at al-makhluq ma al-khaliq, huwezi kumtii viumbe kumaasi Mungu, huyu haingia, maana masala ni khilafu,
Allah, ndio. Hii yaingia. Okay. Sawa kabisa.
lazima msikilize baba. Ama baba hataka kusoma madarasa fulani, Yani kama tuweka wazi mfano, niweke wazi kidogo kama nimeelewa swali.
Sawa.
Kama baba wewe mtu wa tarika na wewe mtu wa ahli sunna mfano, au unasema watu wanafuata njia salaf radhiallahu alaihim, ma wote mimi naona njia wote jina wote watu Waislamu wote watu wanafuata salaf, mimi nawaamini hivi.
Sunna ndio. Sawa.
Maana watu wa tarika hakuna mtu anakataa kufuata njia ya Abu Bakar salaf, maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar wao wametangulia.
Ndio.
Hakuna Muislamu asema mimi naamini kitabu na sunna hapa sifati hivi.
Sifati na sifati aya kabisa kweli.
Na hii sio nembo mtu anaweka na gari yake mimi salafi au mimi nini. Hii nitaka vitendo ufate. Muhimu kama babako wanaona hao madhehebu fulani kwake ambaye ni ahli sunna sio Shia, anaona yeye haiko sawa. Wewe kijana, vijana fahamishe mzee hakuna tofauti, wote ni ahli sunna, wote sawa tu. Ila labda mimi wasasi wangu vijana, nyinyi uslubu yenu kwa baba, jazba yenu labda baba unakasirika, lakini baba uongele baba upole, kama kitu hajaelewa mfahamisheni, na mkufurisha.
Inakuwa wengine anamkufurisha kabisa kweli.
Kama mtu mwingine wanakuambia ni astaghfirullah azim, yani nashangaa mimi watu wengine naogopa mimi watangia katika njia wa khawarij. Yani mtu anakuambia, yani watu wanasoma maulidi, bora mtu yani afanye zina na riba,
Anasema subhana kweli.
unafikishia hivi. Nikumbuke kauli Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu anasema hao khawarij umechukua ayat katika Qur'ani, Allah ameshusha kwa kafiri, umechukua ayati katika Allah ameshusha kwa kafiri, sifa ya kafiri, wamebachika Waislamu. Mimi naogopa ndugu zetu wengine hao watangia katika kukafirisha umma.
Wasije wakafika huko.
Manake unamkufurisha watu wa maulidi, manake wewe khawarij takfiri. Sio sahihi hivi.
Ndio kabisa.
Na hao watu wa maulidi inatakiwa wasikufurishe ndugu zao ambao hawasomi maulidi.
Kweli.
Maulidi sio katika nguzo ya Uislamu, wala sio lazima mtu asome. Hakuna mtu lazimisha usome.
Kabisa.
Kama wewe unaona kusoma, huyu hasomi, unamkufurisha. Hawapendi mtume. Sio sahihi.
Kweli.
Mimi mara nyingi nataka upande wote mbili wako watu wana hikma, Sheikh Abubakar. Upande wote watu tarika na watu wa salaf. Wako watu ambao wanaelewa, sio wote ni size moja.
Kweli.
Sasa mimi naongea na hawa ambao wana jazba pande hilo pande hii. Maana sisi pande hii kama wanarushana maneno wanakufurishana, Uislamu utadhoofika.
Pamba na moto, ndio kabisa.
Na sisi wote Ahlus Sunna wal Jamaa. Tumeelewa vizuri?
Kweli.
Lazima waongee na ndugu zako kwa upole. Allah Subhanahu katika Qur'an anasema Sheikh Abubakar, wala tujadilu ahli kitab illa billati ahsan.
Ndio.
Allah anaambia Waislamu ahli kitab, Wayahudi na Kristo, wakati unaongea naye ongea naye kwa neno sio hasan, neno mzuri mno, upole mno.
Na wale ni ahlul kitab. Mzuri.
Hawa ambao Wakristo Wayahudi ambaye ni sisi tunaamini hao ni kafiri kabisa. Wayahudi wanasema Uzair ibn Allah, mtoto wa Allah ni Uzair, waliyadhu billah.
Ndio.
Wakristo wanasema Yesu au Isa ibn Allah.
Mm.
Vipi ndugu yako Ahlus Sunna wal Jamaa wewe unamkufurisha? Si mimi sikubali kitu na siko mimi tayari kumrudisha watu Sheikh Abubakar.
Kabisa kabisa.
Maana mimi naangalia mbali, naongea na watu hawa kwa upande mwingine ambaye wana akili na hikma. Wako watu na hikma, wanaheshimiana. Jamani, umeshinda kuelewana kitu fulani, ina mambo chungu mzima. Sisi Waislamu tuelewana, ambayo tunakubaliana, tukubaliana katika ile hii mambo hii, tuongee kindugu.
Tunaelewana.
Kila mmoja na msimamo wake, anaamini hii msimamo ni haki, Allah tamba kwa nia yake.
Kabisa. Sawa kabisa.
Lakini kumkufurishana, unamsema wazee, yani wengine mimi nasema mpaka nasikia aibu yani. Wazee tunamjua wengine watu wa mcha Mungu wanasoma maulidi, wanasema wako ndani ya baa wanafanya zina, kunywa pombe, bora kuliko wao. Hata mtu ya kawaida hawezi kuelewa, au kula riba, na hawana ushahidi hao. Ushahidi wao nini? Katika salaf mmoja akasema Sufyan, bid'a na maasiya ni bid'a mkubwa kuliko maasiya.
Maasi.
Hii sio maneno ya Mtume, sio maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja akasema Sufyan rahmatullah alayhi, sawa, hata maneno yake Sufyan alikuwa anakusudia nini?
Ndio.
Bid'a ina daraja shekhi.
Sawa sawa.
Bid'a watu wanasema wasahaba mtume wote kama khawarij, wamekufuru sahaba mtume wote, hii ni bid'a. Na wengine wa Shia wanasema sahaba mtume wote wamekufuru isipokuwa wanne sio wa tisa. Ni hii wote bid'a. Hii bid'a maana kitu ambayo uzushi haipo, mtu ameleta.
Ndio.
Hii ni bid'a kufria, bid'a ya kufuru. Yani mtu kuzini na mtu kumtukana Aisha, mama yetu Aisha radhiallahu anha, au kumkufurisha sahaba, bora nani? Bora azini.
Subhanallah.
Sufyan alikuwa anakusudia bid'a hii kufria, sio bid'a ndugu yako hapa amefanya. Wao wanaamini wanafanya hii kitu kwa ili kwa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio vizuri? Alafu wao kuchukua na ni maneno kasema Sufyan wakati wake, na wao hujui alikuwa ana lengo jamaa group gani, unabachika katika ndugu zako Ahlus Sunna wal Jamaa.
Ndio. Katika hiyo
Tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja atakufa atamkuta Mola wake. Hii watu wamekuzunguka, hii anaku pressure, anaku maneno, au mtu hakusaidii. Angalia, mgobe Mola wako. Sasa mimi upande wote naambia usikufurishane. Mara nyingine ukale Sheikh Abubakar inionekana kabisa mtu anaenda kumkufurisha ndugu zao, hawasalimii, anafanya anamhama, sio kufurisha ndugu zako.
sawa sawa. Kweli.
Sasa mimi namalizia hapa sasa, maana hapa nimeongea kidogo. Mimi nasikia chungu ile watu Waislamu sitaki tukufurishane. Mimi wasiwasi wangu au ndugu zetu, kwa jazba yenu hii utaingia katika sifa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, anasema Khawarij hao umechukua ayati Allah amemshushia ukafiri, wao wanakuja kubatika Waislamu na kufurisha Waislamu.
Subhanallah.
Na kumkufurisha Muislamu dhambi kubwa sana. Hii message yangu naona watu shafikisha, Mungu shahidi.
Okay.
Naam.
Sawa.